Uliza bunge ni nini? Bunge la mwananchi sio kundi la vijana ambao wana heckle viongozi, hapana. Bunge la mwananchi sio mahali ambapo unachukua vijana walipe 500 waende walete shida, hapana. Bunge la mwananchi vile linashape ni viongozi, ndio maana sisi tunasema 2027 huo ni mwaka ambao mabunge yote ambayo tutakuwa tumeunda Nakuru hii tutakuwa tunasimamisha kila ward MCA. Bunge power.
Power.
Bunge oye!
Oye.
Na vile vile yule ambaye anasimama kiti kikubwa kama member of parliament. Sasa kama mimi hapa hivi Nakuru Town West nitakuwa nasimama hiyo kiti, lakini wale ambao wanafikiria bunge la mwananchi ni kuungana muombe viongozi pesa, hapo mimi mtaniondoa. Mimi vile niko hivi najua kutengeneza pesa yangu. Mimi vile niko hivi natazama mbele ili niweze kupata uongozi, nirudi kwa jamii, wale wananchi ambao tunawapigania, wale watu wa chini tunaita wananchi, tunarudi kama elected leaders, tunawaempower sasa kama viongozi. Lakini kama wewe bado unafikiria hapa hivi utatoa mtu ambaye anaenda kupiganisha watu wengine kwa ground, hiyo hatuwezi tukakubali. Haya, swali langu, tuko na bunge ngapi kaunti ya Nakuru? Tuko na hili bunge la Eveready na tuko na bunge ambalo tulianziza la kwanza liko Manyatta, na tuko na bunge lingine hapo town linaitwa Soko Mjinga Market hapo Marikiti kwa gate ukiingia penye wanauza kuku. Tuko na bunge la Manyani kwa TM, tuko kwa bunge Msalaba hapo Bondeni, tuko bunge la Dr. Ada pale Flamingo, tuko na bunge la Lakeview pale Flamingo, tuko na I mean, hiyo ni Lakeview Ward. Tuko na bunge ya Kawangware na tuko na bunge ya Mulika Mwizi ama Usiku Sako, hiyo bado iko Flamingo. So vile tuko hivi, tuna lengo la kuendelea kufungua mabunge mengine. Bunge la kesho ni tutafungua, itakuwa ni Kaptembwa Market hapo Soko Mjinga. Tunataka tuweke bunge ili wananchi kwa kutoka sehemu za hapo, wengi ni wafanyi biashara, hawezi akatembea mpaka Bondeni, hawezi akatembea mpaka Manyatta, hawezi akatembea mpaka Eveready, hawezi akatembea mpaka Mogotio Kabujangale Market, nimefungua bunge hapo. Hawezi akatembea mpaka Kambi ya Moto, kuna bunge la mwananchi. Anaweza akasimama pale Soko Mjinga, Mulika Mwizi hapo ama Stima Line, aweze kutoa maoni yake. Mwisho wa siku tutakuwa ni familia moja ya bunge la mwananchi. Wananchi hoye! Kwa hivyo siku ya kesho, mimi kama kiongozi wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, tunawakaribisha kwa pamoja na hii familia ya bunge la Eveready tuweze kufungua bunge na tuweze kuambia malengo yapi, pamoja na ule mpango nimewaambia ya kufield vijana katika wodi zote. Hapa Nakuru Town West kuko na wodi kama sita. Hizo sita kutakuwa na vijana wote, na ndio maana nawaambia, unajua sasa kazi ya kiongozi hapa juu atakuwa ana communicate na chairman wa hizo bunge peke yake. Chairman wanapanga watu kwa wards. Hizo wards tuko na uwezo ya kuzunguka hii Nakuru tukifanya kampeni yetu kwa miguu hata bila pesa, na tutaweza kupitisha kiongozi ambaye ataendeleza ajenda ya bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru. Bunge la mwananchi, sisi hatutaki mazozano. Bunge la mwananchi hatutaki viongozi ambao hawaheshimu wamama na vijana. Mimi tangu nishike kiti ya bunge la mwananchi sijawahi extend mkono wangu nikapiga mwanaume ama mwanamke ama msichana ama kijana, kwa sababu sina hayo mamlaka. Mamlaka niko nayo, hata silipwi mshahara na mtu yoyote. Sasa unatoa wapi nguvu ya kuweza kuchapa mtu? So siku ya kesho tunakualika wewe mama, wewe baba, wewe kijana, tokea tuwe na sauti moja, na pia tunaalika all the media houses, online media family. Kama wewe ni Aslabu TV unapatikana, njoo Check TV, Biashara World TV hapa Kaptembwa. Congratulations, kuna jamaa anaitwa Viniwela amekuja na media mzuri sana na mwenzake wanaitwa Mtaani TV. Mtaani TV, nyinyi hapa ni nyumbani, kujeni mkaribishe wenzenu tuweze kuwa na ajenda ya pamoja ya kujenga Nakuru Town West constituency. Mwisho kwa hii ajenda ya bunge, niwaambie wakazi ya kwamba bunge la mwananchi huwa linakuwa na minority na majority. Bunge la mwananchi huwezi chukia mwenzako kwa sababu hajasema lile ambalo wewe umesema. Bunge la mwananchi, kama wewe una support rais wa kiti sawa, kama una support opposition sawa, kama una support Magoha sawa, kama una support Arama sawa. Hakuna yule ambaye anafaa kuzuia mwenzake kutoa maoni yake, kwa sababu niliona confusion tulikuwa nayo Manyatta hapo. Watu walikuwa wanaogopa kuja kwa bunge, ambao walikuwa wanasema wao hawasupport Raila Amolo Odinga, na kweli kulikuwa na vijana wenzetu ambao walikuwa wanalazimisha watu ati wale ambao hawasupport Raila Amolo Odinga hawakuji kwa bunge. Hayo maneno ilipita. Bunge la mwananchi ni la kila mtu. So hiyo ndio habari ningependa kuwapea kuhusu kufungua bunge la mwananchi siku ya kesho. Jambo la mwisho, naenda Western Kenya. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia social media, umeona ile attack ilitokea Kisumu kwa ile lounge. Mheshimiwa Godfrey Osotsi alikuwa attacked na vijana ambao tunaita goons, vijana ambao sasa sura zao ziko kwa public domain kwamba wako linked kwa PS wa Internal Security and National Integration, Mheshimiwa Raymond Omolo. Raymond Omolo ni mtu ambaye tunaamini ana communicate directly kwa Murkomen pamoja na Rais William Samoei Ruto. So ile ambaye ilitokea, it is very open. Licha ya kuwashika hao vijana, tunajua huenda hakuna kile ambacho kitafanyika kwao. We are watching this space after condemning what next? Are we going to prosecute these people? Ama Raymond Omolo atawatolea bail ya shilingi 100,000 100,000 na watolewe nje waendelee kuhangaisha vijana wetu. So Wajaluo na Waluhya wameishi kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Nyinyi ndugu zangu Wajaluo, wacha niwaambie, mjue mkiharibu uhusiano wa Vihiga na Kisumu hapo Ramula, mtakuwa mmeharibu uhusiano ya Waluhya hapa Nakuru, mtakuwa mmeharibu uhusiano wa Waluhya Nairobi, mtakuwa mmeharibu uhusiano ya Waluhya wa Western in general. Na sasa kila ambacho mlifanya, mliona kilitrigger maandamano huko Vihiga siku ya jana, na wengi walikuwa wanasema kwa Kiluhya kuna msemo unasema mwanamke ndio anatangulia kwa kitanda, yaani omukhasi niyo tangulianga na onywanga khusitanda. Sasa hiyo ina maana mwanamke anatangulia kwa kitanda ndio mwanaume apande. So nyinyi mlitangulia tu kwa kitanda. Muko sure vijana wa Western Kenya hawawezi wakawa discipline venye nyinyi mlidiscipline kiongozi wao? Muko sure Oburu Odinga ama Gladys Wanga akienda Vihiga hawezi fanyiwa hivyo? Na sisi hatutaki tufike huko sasa. Sisi tunataka tupendane. Kumbuka Mluhya ame support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa miaka 20. Sisi badala ya kutulipa, hata hatujasema mtulipe, mara mmetimua Sifuna, huyo Osotsi mmemuondoa kwa nafasi yake kama deputy party leader wa Western Kenya. Mtu kama Caleb Amisi alikuwa ni deputy organizing secretary wa ODM, mmewaondoa, wamekubali. Sifuna siku ya leo ama jana alishindwa kuzuia kubanduliwa kama SG wa chama cha ODM. Ni picha gani mnaonyesha? How do you attack an unarmed person of the caliber of Godfrey Osotsi? Alafu mnaanza kusema ya kwamba alikuwa na mwanamke. Mbona huyo mwanamke hajahojiwa? Mbona hatujamuona huyo mwanamke? Tujue ya kwamba kweli alikuwa amelala na mwanamke wa huyo mtu. So hiyo mchezo ya kupiganisha kabila zetu, vijana wetu ambao wamependana miaka mingi, viongozi wetu ambao wamekuwa supported, they have been supporting each other, kwa sababu nataka kufurahisha William Samoei Ruto, tunasema no. Bunge la Mwananchi linakataa hayo mambo. So Edwin Sifuna vile vile anakuja hapa Nakuru tarehe 19. Nachukua nafasi hii niambie wakazi wa Nakuru City, wakazi wa Nakuru County, mjitokeze kwa wingi tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna na timu yake ya Linda Mwananchi. Ona majina karibu yanafanana, yaani hii ni bunge la mwananchi alafu kuna Linda Mwananchi. So hiyo Linda Mwananchi ni kama ni mkutano yetu sisi bunge la mwananchi. Tujitokeze wamama, wa baba, vijana, tuweze kupata nafasi ya kutoa maoni yetu na tuweze kusapoti wale vijana. So mimi sina mengi, tunakula kushiba, hatukuli kumaliza. Thank you so much.
Kama kawaida ni Robert Makoha Wangoho, Nakuru Town West.